Sheria ziko, na kama unavyosema destruction ya property ya watu, whether ni ya watu privately ama ni za kampuni za serikali, ni kitu ambacho hakifai.
Okay.
So katika ile taratibu yako ya kuandamana ama katika taratibu za watu wanaoandamana, lazima wajaribu kufanya sana juhudi wakati ambapo wanaandamana wasiharibu property za watu, kwa sababu vitu kama hivi sasa ndio zinatumika kujaribu kuonesha kuwa uandamanaji ambao watu wanaofanya ni uandamanaji ambao si ziko na vurugu most of the time. They are not peaceful in the manner that inavyotakikana kuwa. So kwa wale watu wote ambao wanajaribu ku organize protest and demonstration, lazima wa make sure that kuna preservation ya property in terms of peace pia, because the moment umetoka katika ile boundary, umeanza kuharibu vitu vya watu, mali ya watu, ya serikali, umeanza ku cause disruption of peace na umeanza kupigana, then sasa wewe unatoka katika mipaka ya kuandamana. So that in as much as demonstration is a right, but at the same time kuna limitation zake.
Okay.
So lazima iwe peaceful, but at the same time lazima ifanyike in the manner that, kama nilivyosema awali, usi-infringe right za watu wengine katika process yako ya uandamanaji. So uandamanaji umepatiwa lazima, lakini lazima zifanywe katika taratibu zinazotakikana katika sheria.